Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kushirikiana na Tanzania Fighting Against Youth Challenges za FICO Zanzibar tumezindua taarifa rasmi ya haki za binadamu ya mwaka 2025. Ripoti hii ni chapisho kuu la kila mwaka la LHRC ambayo inatathmini hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kwa pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar. Ripoti hii imeandaliwa kwa kutumia takwimu na taarifa zilizokusanywa kupitia programu za LHRC za uangalizi wa haki za binadamu na msaada wa kisheria pamoja na vyanzo vingine vya kuaminika ikiwemo ripoti za taasisi za kiserikali, vyombo vya usimamizi, asasi za kiraia na vyombo vya habari. Ripoti hii inatoa uchambuzi mpana wa matukio na masuala mbalimbali yanayoathiri haki za binadamu, haki za kisiasa na kiraia ambazo ni kizazi cha kwanza cha haki za binadamu, kizazi cha pili haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, na kizazi cha tatu ambayo ni haki za makundi ya mbalimbali ya jamii. Ripoti hii ina dhima mojawapo ambayo ni kubwa kwamba machafuko ya Oktoba 2025, doa kubwa kwenye haki za binadamu. Hii inaonyesha kwamba athari za matukio ya kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwenye haki za binadamu nchini imeleta doa kubwa kwa Tanzania. Ripoti inaonyesha kwa ujumla hali ya haki za binadamu ilidorora sana kipindi hicho na ilitokana na uongezeko la ukiukwaji wa haki za kisiasa na kiraia. Na katika hizo haki za kisiasa na kiraia, haki ya kuishi, haki ya uhuru na usalama binafsi, haki ya usawa mbele ya sheria pamoja na uhuru wa kujieleza na kukusanyika ilikiukwa kwa kiasi kikubwa na iliathirika kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa matukio makubwa yaliyoadhimishwa katika ripoti hii ni machafuko yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi, ambapo matukio ya uuaji, majeruhi, ukamataji kinyume cha sheria, kuwatawanya kwa nguvu sana waandamanaji, na matukio haya yaliibua hisia kubwa na wasiwasi kuhusu ulinzi wa haki za msingi wa haki za binadamu ikiwemo haki ya kuishi, ya kukusanyika na amani. Lakini pia kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi pia tuliona matukio yakiendelea kutokea. Na vile vile kabla ya uchaguzi pia tuliona masuala kwa mfano ya uzuiwaji wa watu kukusanyika, makanisa kufungwa, kanisa kufungwa lazima kufungwa, lakini vile vile watu kupotea, kwa kizungu wanaita enforced disappearances, ambayo inaonyesha kwamba pia ongezeko la utekaji wa watu na kupoteaji ilikusanya matukio 80 kwa mwaka 2025 yakihusisha wanasiasa, wanahabari, wananchi. Aidha, kulikuwa na ukiukwaji wa haki za kidigitali ikiwemo uminywaji na uzimaji wa internet na upatikanaji wa majukwaa ya mtandaoni wakati wa kipindi cha uchaguzi, hali iliyodhoofisha uhuru wa kujieleza na upatikanaji wa taarifa. Kupitia ripoti hii, LHRC inatoa wito kwa serikali na wadau wote kuchukua hatua za haraka na madhubuti na za kimkakati ili kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu. Mapendekezo muhimu ni kama ifuatavyo. Moja, kufanya uchunguzi huru wa wazi na wa muda maalum kuhusu matukio yote ya uuaji, utekaji na upotevu wa watu yaliyoripotiwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Mbili, kuimarisha uwajibikaji wa vyombo vya dola ikiwemo kupitia kuanzisha chombo huru cha kiraia cha kusimamia utendaji wa maafisa wa vyombo hivyo. Tatu, kuongeza juhudi za kuzuia na kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto ikiwemo kupitia kupanua huduma za msaada wa kisheria na wa kisaikolojia. Nne, kufanya maboresho ya kisheria na kisera ili kulinda uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na haki za kidigitali. Pia kuimarisha ulinzi wa watu wenye ulemavu na makundi mengine yaliyo katika mazingira hatarishi. Na mwisho, kukuza ushirikiano kati ya serikali, asasi za kiraia na wadau wa maendeleo ili kuimarisha utawala bora na uwajibikaji. LHRC inaendelea kusisitiza dhamira yake ya kukuza na kulinda haki za binadamu nchini Tanzania na inatoa wito kwa wadau wote kushirikiana katika kushughulikia changamoto zinazobainishwa katika ripoti hii kwa lengo la kujenga jamii yenye haki, usawa na uwajibikaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.